Boniface Jacob ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani anakabiliwa na kesi ya uchapishaji taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii ambapo kesi yake ilipelekwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 19 Septemba mwaka 2024. Katika vikao viwili vya kimahakama vilivyofanyika kabla ya leo, mshtakiwa huyo alinyimwa dhamana kutokana na kile ambacho washtakiwa walidai mshtakiwa atakuwa hana uhakika wa usalama ikiwa atakuwa nje wakati kesi ikiendelea. Hata hivyo, leo upande wa mshtakiwa uliokuwa ukisimamiwa na mawakili Peter Kibatala, Hekima Mwasipu na Deogratius Mahinyila wamewasilisha hoja zao za msingi, jambo lililopelekea kushinda hoja za jamhuri. Kutokana na madai ya awali kutoka kwa jamhuri juu ya kutopatiwa dhamana kwa Boniface Jacob maarufu Boni Yai, wakili Kazenga anasema kama madai ya mshtakiwa ya kutopewa dhamana yatakuwa hayana nguvu, mshtakiwa ana haki ya kupata dhamana.
Dhamana ni haki ya kikatiba kwa makosa ambayo yanadhaminika, na principle ya nchi katika makosa ya jinai ni kwamba kabla mahakama haijajiridhisha kwamba umetenda kosa fulani, ni kwamba wewe ni unabaki kuwa mtuhumiwa tu. Unakuwa mtuhumiwa, sio kwamba ndo umehukumiwa. Kwa hiyo mtuhumiwa ni kwamba bado kosa lile linalotuhumiwa dhidi yako linakuwa halijathibitishwa.
Wakili Kazenga anasema kutokana na kesi hiyo inayomkabili Boniface Jacob, mlalamikaji ambaye serikali kupitia mawakili wake walitakiwa kutoa sababu za msingi ili kuishawishi mahakama kutotoa kibali cha dhamana kwa mshtakiwa.
Mlalamikaji ambao ni jamhuri inaposema mtu asipewe dhamana, mara nyingi wana wajibu wa kuthibitisha pasipo shaka kwamba waeleze kama wana ushahidi sawa, sababu za msingi hasa za kuweza kusema ni kwa nini huyu mtu asipewe dhamana.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuachiwa kwa dhamana, Boniface Jacob maarufu Boni Yai amesema anatarajia kuwa hata wenzake wanaoshikiliwa kwa makosa kama yake wataachiwa kwa dhamana kama ilivyotokea kwake.
Leo nina tabasamu lakini sina furaha. Furaha yangu itakamilika kwa sababu mimi na Kombo wote tuna aina moja ya mashtaka ya mazingira aina moja, na kwa jambo hili lililoaminiwa, naamini kabisa Kombo anatakiwa awe huru. Kwa furaha yangu itakuwa imekamilika 100% nikiona mwenzangu Kombo ambaye yuko gereza la Maweni, ambaye alipitia mazingira kama yangu mimi na yuko ndani kwa kisingizio kama cha kwangu mimi, na anadhibitiwa na watu waliodhibiti mimi, na amewekwa kwenye magereza kama nilivyowekwa mimi. Naamini jopo langu la mawakili litamalizia hiyo kazi vizuri, na nikiungana na Kombo nitajiona nina furaha zaidi.
Hata hivyo, baada ya dhamana kupatikana leo, tarehe maalum ya kuendelea kwa kesi yake bado haijatangazwa rasmi, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam inatarajiwa kutoa taarifa zaidi kuhusu tarehe ya kuendelea kwa shauri hilo.